Hata ulimi hauwezi kuteleza. Haiwezekani. Akana muita, anasema ametoka Jalalani, a professor kutoka University ya Dar es Salaam, ambayo ndio chuo ambacho kila mtu ana dream kuwa pale. Sasa ndugu zangu, nilitaka muelewe kwa nini tuko hapa. Tuko hapa partly kwa sababu hata elimu inayotolewa, ndio maana unashangaa vyuo vikuu ambavyo vijana zamani ulikuwa huwezi kujiassociate na watu wanaoharibu nchi namna hii. Leo vijana wengi wanaamini ukijipendekeza CCM utapata ajira. Lakini hata hawakalculate kwamba hizo ajira zenyewe zinazotolewa ni ngapi. Kwa sababu tatizo la nchi hii sio kwamba nafasi za ajira hazipo. No. Hatuna viongozi wanaoweza kucreate hizo nafasi za ajira. Kwa hata mmalize ukijipendekeza CCM utaramba viatu, hutapata ajira kwa sababu hazipo. Hata ukiwa CCM hazijitoshelezi. Kwa cha msingi ni nini? Ni kukaa na watu wanaoweza kucreate nafasi hizo, wenye sera na uwezo wa kucreate hizo nafasi. Mathalan, sisi tunaagiza ngano kwa mfano kutoka nje ya nchi. Hizo ni ripoti za mwaka jana ya bilioni 560. Kwa hiyo mkinunua andazi pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hiyo fedha inatoka hapo inaenda Ukraine kuagiza mzigo wa ngano kuja hapa. Au inaagiza kutoka Saudi Arabia jangwani, wamechukua udongo wamesomba kutoka Zimbabwe, wanachukua maji ya bahari, wanafanya desalination, wanamwagilia, wanalima ngano, wanatuuzia sisi ambao tuna ardhi kilomita za mraba 945,000. Hakuna hata nchi moja ya jangwa. Unajua hata Kenya hapo kuna jangwa kule upande wa juu, northern part of Kenya, Wajir, si Marsabit, si nini, jangwa. Sisi hakuna hata mita moja yenye jangwa. Lakini tunaagiza ngano kutoka Ukraine, Saudi Arabia na nchi nyingine. Sisi ambao wewe ukimaliza kazi, ukimaliza chuo, kama tungekuwa na nchi ambayo ina watu wenye akili, nyie mnachohitaji ni kuwa na vikundi, mpewe ardhi ambayo tunayo, mpewe trekta, mpewe harvesters, mpewe viwanda vya viwanda actually vipo, hata huyu Azam aambiwe ngano yote lazima ununue hapa nchini. Kwa nyie mkitoka hapa na matrekta yenu mnaingia mashambani, sio kilimo kile walicholima kwenye zama za Biblia, kile hata mimi sikitaki. Na matrekta yenu unalima kwa mwaka, unajua utatengeneza milioni 300, 400, na utaweza kwenda kuenjoy Dubai, utaweza kwenda kuangalia Premier League Uingereza, popote, kwa sababu una uwezo, una fedha, na fedha inatengenezeka. Lakini mna serikali ambayo ni ya kifisadi kwa kiwango hicho. Tuna serikali ambayo leo tunaagiza maziwa kutoka nje ya bilioni 80 kwa mwaka. Juzi nilikuwa na challenge nawaambia Wasukuma wanalima pamba hapa, wanauza pamba shilingi 1150 kwa kilo, alafu hiyo pamba inaenda nje inatengeneza pamba ya hospitali au gozi ile, inarudi tunanunua. Nikaona juzi Waziri Bashe anasema kwamba wanataka watengeneze hiyo industrial park pale wapi? Simiyu. Nikawa nauliza hata General Tyres alizoacha Mwalimu. Kwa sababu mtu anakuambiaje anatengeneza ajira kama kiwanda cha Da Textile hicho hapo ambacho ndio kingeweza kuabsorb maelfu kwa maelfu ya vijana kwenye kazi, kwa sababu kiwandani ndio anaajiriwa mtu mwenye degree na asiyokuwa na elimu kabisa. Kwa sababu kiwandani ataajiriwa engineer, ataajiriwa technician wa umeme, ataajiriwa mwendesha mashine, ataajiriwa mwendesha gari linalobeba mizigo, atakuwepo na mama ntilie, atakuwepo na mbeba mizigo yule anayepakia. Kiwandani ndio pekee kunakotengenezwa ajira ya uhakika. Unakuwaje na nchi ambayo huna basic industry? Sisi tuna thin Mabati haya tunaagiza, haya mabati mnayoona kwamba yanatengenezwa hapa, shiti zote zinaagizwa kutoka nje. Sisi tunakuja kufanya kazi ya kukata na kukunja. Lakini tuna chuma, tuna kila kitu, vile vyote components za kuchanganya tutengeneze mabati yetu, tukate, tufanye nini? Tunavyo. Utatengenezaje ajira kwenu kama unaenda kwenye mgahawa chuo kikuu cha Dar es Salaam pale unakuta tomato sauce ni ile imeandikwa American Garden ketchup imeagizwa kutoka nje ya nchi, wakati Kiroro hapo watu wanalima nyanya. Wenzenu wame advance, kifika sehemu mmemaliza vyuo, mnahitaji vitambulisho vya taifa, muwe na concept kwamba bana, sisi tunahitaji kufuga ng'ombe. Mimi ni mfugaji, nataka niwape mfano wa ng'ombe wa maziwa. Nahitaji kufuga ng'ombe, tuko 10. Yule ng'ombe mmoja anatoa lita 25 ya maziwa asubuhi na jioni. Ng'ombe wa kisasa lita 25. Sisi tunahitaji kufuga ng'ombe, mnaenda hapo Da Fresh, Da Fresh anawaambia nitanunua maziwa kwenu. Kwa hiyo tunahitaji ardhi eka 100. Tumeipata hapo Pwani, Bagamoyo, eka 100. Naandika concept hiyo. Maziwa tutazalisha labda ng'ombe 10 tutakuwa na lita 250 au ng'ombe 20 tutakuwa na lita 500. Tutamuuzia Da Fresh, atakuja kuchukua hapa shambani. Hatuna mtaji. Mnaandika hiyo concept, mkishamaliza mnaipeleka, mnaibenki, mnaipeleka, yani iko bankable. Mnaipeleka benki, benki inachukua vitambulisho vyenu, inawaambia ardhi mmepata wapi? Hapa Bagamoyo, inawanunulia. Ng'ombe mmepata wapi? Kwa Asas, inawanunulia. Kisima, malisho na kila kitu, na kuwapa pesa za uendeshaji. Kwa hiyo nyie mkianza kuuza maziwa, mmepata maziwa lita 500 kwa siku mara shilingi 1000 moja, let's say, mna shilingi 500,000, benki inachukua 100,000 yake kwa muda, inakata 100,000 automatic kutu kule kule benki, pesa zitapita kule zitaingia. Na ndio mfumo wa kibbutz ule wa Israel, ndio mfumo ulioanzishwa wa JKT. Hivyo hivyo watu walioko Iringa wanaotaka kutengeneza furnitures, kwamba serikali haitanunua furnitures kutoka China. Why do we have to import furnitures from China? Why? Misitu iko hapa. Why? Serikali itanunua furnitures zote ndani. Sio? Serikali itanunua furnitures zote ndani. Kwa na nyie mnaandika concept mlioko kule Njombe, miti iko pale, mnatafuta ma technicians wanakuwa trained, mnasimamia kiwanda chenu. Why do you have to import kiti cha kukalia kutoka China? Why do you have to import toothpicks from China? Utatengenezaje hizo ajira? Kama wewe ni nchi ambayo unatumika kama conduit, pesa zote unazokusanya inabidi uagize, kwa sababu ili utengeneze wealth lazima spending yako iwe ya chini kuliko unavyoingiza. Kama wewe ni nchi ambayo una import kuliko unavyo export, huwezi kupata wealth. Na that's why ajira haziwezi kutengeneza. Ndio maana najiuliza, msikie yule kijana wa Tairisi anasema, of course yule yuko kwenye payroll, ni rahisi kutapika matapishi anayotumia nao washangaa ni wale wanaokaa kwenye ukumbi anawahutubia. Ndio hiyo inanipa proof kabisa kwamba elimu yetu ni matope zaidi, kwa sababu hupaswi kumsikiliza hata dakika moja, kwa sababu wewe ni nchi pekee duniani unayetoa Tanzanite, hakuna nchi nyingine. Alafu wewe unatoa Tanzanite, hiyo Tanzanite inaajiri vijana, yani soko la ajira la Tanzanite India inaajiri watu milioni 6. Wewe hawafiki hata 10,000 watu walioajiriwa kwenye Tanzanite. Wewe ni nchi pekee unayetoa Tanzanite. India ndio inauza Tanzanite kuliko nchi zote duniani. Wewe nakwambia nini? Hiyo ajira unaitengenezaje? Mtasubiri kama mnavyoweza kwenda kusubiri stand unasubiri meli ije pale stendi ya Magufuli. Na hawa watu watakwambia ujinga kila siku, kila mara. Albert Einstein aliyemtolea mfano Dr. Rwitama anasema insanity is keep doing the same thing in the same way and expecting different result. Yaani uenda wazimu ni kufanya jambo kwa njia zile zile over and over again na kutegemea matokeo tofauti. Huo ni uenda wazimu. Yaani una shamba unalima linakupa gunia mbili na mazingira yamebaki vile vile constant, unategemea ukilima tena utapata gunia nne. Haiwezekani. Huo ni uenda wazimu unless umeongeza mbolea au umefanya kitu kingine tofauti, ndio litatoa gunia zaidi au litapunguza zaidi. Kwa uenda wazimu ni kuamini watu hawa ambao wamekuwa madarakani kwa miaka 63 wamecreate job 520,000 tu, chini ya 1% ya population tulionayo for 63 years, chini ya 1% ambao ukiangalia hivi job opportunity unaziona tu, yaani unaona kila sehemu ukigeuka hivi, na hata zile nyingine ambazo watu walikuwa wanaendesha bodaboda, si machinga, si Wachina wameingia hapo Ubungo hapo, wamefungua nani kubwa soko la Wachina. Hebu fikirie wenda wazimu, Mchina atafanya production kule, alafu huyo huyo atakuja kuuza hapa, na attract wa Kongo wataacha kwenda kule, watakuja kununulia hapa, lakini hela zote zitakwenda China. Kwa nini usingejenga hilo soko, watu wako wauze, alafu wao ndio wafuate mizigo China waje kuuza hapa, kama uwezi hata kuzalisha? Ndio kama hizi BRT, hizi magari ya mwendo kasi, tunaambiwa anataka kupewa Mwarabu ndio aendesha. Kodi ya kwako imejenga pale, umejenga barabara alafu unampa Mwarabu kuendesha. Ndio biashara pekee mimi nimeona duniani yenye faida alafu inakufa. Yaani BRT, yale mabasi ya mwendo kasi linatoka Ubungo limejaa, linarudi limejaa na limenunuliwa jipya, lakini yamekufa kabla ya kununua mengine. Sijawahi kuona hicho kitu mimi. Biashara inayokufa ni ile ambayo haipati wateja, lakini ile biashara yenye wateja alafu imekufa, wanampa Mwarabu aendeshe. Maana yake mtu atakayepanda gari kutoka Gongo la Mboto, gari ya Mwarabu ikimfikisha posta, huyu Mwarabu atatengeneza hii faida, ataichukua akainvest kwao. Sasa nyie mategemeo yenu ni kwa maana yangu ni kwamba tusipopigania mabadiliko tunajikaanga sisi wenyewe. Sisi wenyewe. Hawa watu hawana uwezo. Tumekaa nao bungeni, we know each other. Tunajua fikra zao. Hawana uwezo na hawawezi kututoa hapa. Hii nchi ni tajiri na kila mtu anastahili kuishi vizuri. Anastahili kuwa na kazi. Na ni kitu kinawezekana kabisa. Lakini kama tuna watu hawa madarakani ambao ni wadokozi, ukiwaambia leo lete mkataba wa gesi, sisi tuna futi za ujazo trilioni 54.5 gesi, lete mkataba wa bandari, lete mkataba wa SGR, lete mkataba wa Loliondo, wanakutafuta wakupiga risasi wakuue. Kwa kuambia tu haya mambo ya kweli haya. Na kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu sauti hazijawa kubwa zaidi za defiance. Sauti ikitoka kila sehemu inayo defy huo ujinga wao, hakuna jeshi limewahi kuwashinda wananchi. Haipo, halipo. Anzia Ufaransa, Mfalme Louis wa 16, wananchi walimfuata Ikulu na wakamgiroti, kwa sababu vijana kama nyie walikuwa wametoka vyuoni, hawana kazi, maisha ni magumu, wanaiambia serikali yao tutafutie namna ya kura. Mke wa rais nani, mke wa mfalme amekaa juu, ameshiba, anauliza hao wanaandamana nini? Wana shida na mkate. Akamwambia kwa nini wasile hata keki? Yaani wewe umekosa mkate, unapataje keki? Ndio shibe hiyo walionayo akina Mchengerwa. Mchengerwa akiambiwa kwamba kuna mtu mama yake amekufa kwa kukosa aspirin, haelewi, kwa sababu yuko kwenye shibe. Yeye keep change anaacha 500,000, hiyo nimekuachia unywe soda 500,000.
au milioni, anaachia mtu anywe soda. Sasa utamwambiaje kuna mtu anakufa kwa shilingi 1000? Atakuelewaje? Anakuona tu wewe unayekufa kwa kukosa 1000 ni mzembe tu, au kwa Mungu alikuleta kwa bahati mbaya duniani. Wewe una bahati mbaya tu. Kama watu walivyokuwa wanaona watu wenye ukoma zamani, ndivyo wanavyokuona, haelewi. Na ndio hulka ya binadamu aliyeshiba na hajabanwa. Lakini wananchi walimfuata mfalme, ambia kwa kuwa umeshindwa kutambua matatizo yetu tutakuondoa, na wakamgirote. Ndio hivyo hivyo vijana walivyofanya Misri, ndio hivyo hivyo wamefanya Sudan na maeneo mengine yote, kwa sababu nchi ni ya kwetu na mambo tunayosema sio ya uongo, ni ya kweli. Kwa nini tunaagiza chuma kutoka nje wakati tuna chuma hapa? Uta create vipi job kwa nyie mnaotegemea kutoka vyuoni? Ukitoka chuoni, mama yako akikuona aliuza ng'ombe, anasema bora ningeacha ng'ombe wangu, kwa sababu nimeuza ng'ombe kusomesha ng'ombe. Ndio ukweli huo. Kwa sababu wangapi mko mwaka wa tatu hapa na mnaelekea mwaka wa mwisho? Kesho kutwa utakuwa barabarani mzee, na utashangaa kabisa. Yaani uko kwenye utakuwa kwenye dunia nyingi, yani utakuwa unachanganyikiwa kila siku. Kuna kijana ameniandikia hapa message, ananiambia nataka kujiua. Nimemaliza chuo, sina matumaini. Usijiue, jiunge na mapambano, kuwa mstari wa mbele, tabadilishe nchi. Wakati Adolf Hitler anaingia, anamalizia, na baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia, Ujerumani ilikuwa imeshindwa na zile nchi zilikuwa zinajiita Victoria Allies. Wakawafanyia devaluation ya Deutschmark. Pesa ya Ujerumani inaitwa Deutschmark. Wakaipunguza thamani. Wakawapa masharti magumu. Jeshi la waenda kwa miguu lisivuke watu kadhaa, muwe na manuali za kivita kadhaa, si nini. Wakaisambaratisha kabisa Ujerumani. Ujerumani ukienda kununua mkate unaenda na Deutschmark toroli zima kununua mkate. Na kuzipata ni ngumu, lakini hazina thamani. Adolf Hitler akawaambia watu kwenye moja ya mazungumzo yake, alikuwa very charismatic, kwamba anyway kifo kitakukuta. Either ukae nyumbani kifo kije kikuue ukiwa huna matumaini, au uje mstari wa mbele tupigane tukiwa na matumaini kwamba tutakufa tukiwa na hope kwamba tungeshinda au tunaweza kushinda au tushinde. Kwa sababu ukikaa nyumbani kifo kitakukuta. Ukienda mstari wa mbele utakuwa na hope kwamba pengine tutashinda hii vita au tutakufa tukijaribu kuishinda. Sasa kazi kwenu. Kaa nyumbani ufe bila matumaini. Kuwa mstari wa mbele, tuwe na hope ya kushinda hii vita na tubadilishe nchi hii. Mungu awabariki sana. Na huo ndio msimamo ambao tuende nao. Hakuna mtu anashikilia pumzi yako. Ndio maana Lissu alipigwa risasi 16 na amesimama anatembea. Yule aliyejaribu kumuua yeye yuko kaburini sasa hivi. Ndio Mungu sasa anavyofanya kazi. Kwamba hakuna mtu anashikilia destiny yako duniani. Na Mungu ametuweka kwenye nchi hii nzuri kwa makusudi. We have everything cha kutufanya tuishi vizuri. We have everything cha kutufanya tu enjoy. Life is too short kwenye dunia. Hatuko hapa kupeana stress hapa. Tuko hapa tufanye kazi, jioni tule bata. Lakini hao jamaa wanatufanya tufanye kazi stress, kulala stress. Yaani mimi siku hizi ukisikia dirisha tu watu wangu, mheshimiwa. Message 10 zikija, 10, 8 zinaniambia uwe makini, usinywe maji, si ule kwa nilikuwa naenda kula sehemu najiachia, jamani nitengenezeni kuku. Sasa hivi mpaka mtu aende kule asimamie, anaona kuku anavyochoma. Haya maisha gani haya? Tunarudishana kwenye maisha ambayo makaburu walioweka watu wa Afrika Kusini na Watanzania wenzetu na weusi wenzetu na watu ambao tumekaa nao bungeni tunawafahamu. Nilikuwa na jamaa yangu mmoja nampigia, tulikuwa naye bungeni, Magufuli anatunyanyasa, huyu Mchengerwa analia, tuko naye. Leo ameingia madarakani amejisahau. Anaongea kana kwamba sisi wote ni watoto wake. Yaani anavyotuona sisi wote ni watoto wake. Anasahau kwamba we were together bungeni. Na mimi nimeshinda tena kutokea opposition. Yeye inawezekana alipendelewa tu. Hawezi kujaribu kuwa mbunge wa upinzani akatoboa. Kwa sababu ni kazi ngumu sana. Why tunaishi?
Hali hii lazima tuikatae, na mimi nawasihi sana vijana, na nimemwomba mwenyekiti wenu kwamba leo tu, mimi nimefika mapema sana, lakini sikuwa nimekuja kuitwa baadaye sana. Natamani tupate muda tubadilishane, muongee, tuongee, tujibu, mjibu, tuelewane, yani tuwe kwenye page moja, tusihutubiane, mpate nafasi ya kujua nchi yenu hii. Najibidisheni kutafuta taarifa. Nyie ni miongoni mwa watu wachache sana ambao mmebahatika kupata elimu ya juu, na haina maana yoyote kusema una degree wakati ni degree useless ambayo hujui chochote, huna tofauti na mtu wa mtaani. Where you can research, unaweza kujua utajiri wa nchi yetu na unavyochukuliwa. Hivyo vitu haviwapi hasira kwamba kuna kijana anaenda UVCCM ananunuliwa ubwabwa. Thamani yako ni ubwabwa. Hii nchi ingekuwa nzuri, unaenda kula huo ubwabwa jioni Dubai, unarudi hapa. Hawa watoto wa viongozi hao wanaoruka kwamba jioni nisubiri Ufaransa, sio kwamba wamezaliwa tofauti na wewe, ni kama wewe tu. Lakini kwa nini wanawafanya muwaone wao ni watu wamezaliwa special? Ni wanawapandikizia kitu fulani muamini. Na ujinga huo huko Tanzania sana, aliyoko juu mngoje chini, sui mtakacha uvunguni sharti ainame. Ni vitu tumekuwa navyo, tunakuwa indoctrinated ujinga mpaka unamwona kiongozi unaona kwamba huyu ni mtu special, amezaliwa na Mungu amemleta special. Hakuna mtu special. Ukipewa fursa kwenda kwenye full potential yako, you can be anybody duniani hapa, ukipewa hiyo fursa. Na hicho ndio kitu tunataka kucreate, ndio chama tunataka kujenga ambacho kitakupa fursa ufikie malengo yako yoyote kadri ya uwezo wako mwenyewe. A meritocracy society. Mtu atateuliwa kwa sababu ana uwezo wa kuwa kwenye nafasi fulani, sio kwa sababu anamfahamu fulani, sio kwa sababu amelala na fulani. Kuna watu wajinga kabisa, unajua huyu amekuwaje hata naibu waziri.